Karibu sasa kwenye ndoa. Nimekuambia kwenye ndoa ninaye malkia wa nguvu, mpambanaji ambaye yeye aliangalia fursa ya kitu ambacho kiko unique kidogo katika mtindo wetu wa nywele. Kwa sababu tumezoea nywele kuweka mambo mengi mengi, lakini hivi ushawahi kusikia kama kuna cream eh? Ni cream ya nywele. Akaitengeneza cream ya nywele, ilikuwaje akaitengeneza? Lakini yote mwenyewe anakuambia katika kuhakikisha kwamba anasapoti familia. Na leo ndo lilikuwa mezani swala zima la usapotiji familia. Wewe una mchango gani kwa mume wako? Au umekaa tu kama golikipa unasubiri mume lete, bwana lete, kila siku hata ikitokea dharura basi umeanguka. Yeye Bi FATMA ameamua kumwangalia mumewe na kuona anastahili kumpa shoulder, wazungu wanakuambia, au bega la kumsapoti katika biashara ili kuendeleza familia yao. FATMA, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Mzima wewe?
Mzima kabisa. Habari ya kazi?
Mambo yanasemaje?
Mambo ng'aring'ari, ng'ari ng'ari kabisa.
Ng'ari ng'ari hivi mtaani kunasemaje?
Ah, mtaani alhamdulillah kumepamba, jua kali, joto, Ramadhani, alhamdulillah.
Ramadhani inasemaje? Iko vizuri kabisa.
Nashukuru Mungu, siku zinaenda safi kabisa.
Kabla tujaja kwenye ndoa, tuanze kwanza kwenye mafuta yako ambayo umeyatengeneza ukasema hii ni cream ya nywele, nywele zishine, zipendeze.
Ndio, yes.
Nini ulikiangalia kwenye nywele
Niliangalia kwenye nywele mpaka nikaamua kufanya cream ya nywele kwa sababu hii ni cream.
hii?
Yes, hii ni cream, ni cream kwa sababu ya nywele, kwa sababu tumezoea cream, watu wakipaka cream usoni au ngozi inakaa vizuri.
Cream ambayo
Kwa maana mimi nikaja na cream sasa kwa ajili ya nywele,
Unapaka kwenye ngozi au kwenye nywele yenyewe?
kwenye nywele, kwenye nywele, kwenye nywele.
Kwenye nywele, sio kwenye ngozi ya nywele. Nywele yenyewe kabisa inapakwa.
Yes, unapaka kwenye nywele. Kwa hiyo ukipaka hiyo cream utafanya nywele yako kwanza inaondoa kabisa kipilipili. Unajua sisi wa Tanzania, yes, sisi wa Tanzania tuna shida ya kipilipili.
Kwenye vipilipili.
Unakuwa na kipilipili, unakuwa na nywele ngumu. Watu wengi tunahangaika, watoto wanapokuwa wanaenda shule, wazazi wanahangaika, mtoto anakuta nywele yake haifurahii. Yes, kuna vinywele vinakuwa kichwani vidutu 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 vidutu. Ukimchana sasa hivi akifika getini nywele imerudi vile vile.
Imeshatimka.
Yes, nikaona hii ni tatizo, hebu nichukue kama advantage, mimi nitafute kitu ambacho kitaondoa hii. Ndio nikapata wazo la kutengeneza hiyo cream. Kwa hiyo nilivyotengeneza hiyo cream nikaona kwenye swala la kipilipili iko vizuri kabisa. Pia nikaona nijiongeze, isiwe tu kwenye kuondoa kipilipili. Nikaweka vitu ambavyo vitafanya krimu itazuia kabisa kukata nywele kabisa, nywele haikatiki kabisa.
Haikati nywele. Ndio maana nywele yako nimeiona pale iko ndefu, sema ndo tena jamani, mke wa shehe.
Yes. Mwezi wa Ramadhani pia ni mwezi wa Ramadhani.
Na mwezi wa Ramadhani, wewe nywele wake huwezi kuuona, lakini unywele huo ndugu yangu nimeuona mimi hapa, mashallah.
Yes, iko kwenye mwezi mtukufu. Hauwezi kuuona. Nywele inakuwa pambe, inakuwa pambe sana. Alafu ndani yake nikaweka vitu ambavyo vinafanya nywele ijae.
Inajaa.
Yes, kwa sababu hiyo cream inatunza moisture.
Okay.
Tunaamini nywele ili iendelee kujaa na isikatike, nywele isiwe kavu. Kwa hiyo inatunza moisture. Mara nyingi ukishapaka nywele inakuwa mbichi. Na ndio maana tukasema inaondoa kipilipili kwa sababu nywele inakuwa katika hali ya kulowana.
Ya kuloana.
Ehe, na nywele inakuwa katika hali ya kulowana. Then inafanya nywele kwa sisi wanawake tunapenda sana kuvaa shungi, kofia muda wote. Kwa hili joto la daa unaweza kukuta kichwani mazingira yanakuwa sio rafiki.
Ndio, sio rafiki, yes.
Lakini ukipakaa inafanya nywele yako inakuwa safi, inanukia na kung'aa muda wote. Ukipaka hiyo cream.
Kwa hiyo wanawake wakubwa wanapaka, watoto na wanaume
Wanawake, watoto, wakaka na wababa sana.
wanapendeza.
Halafu inaondoa ule wekundu wekundu kwenye nywele. Kuna watoto huwa wanakuwa na nywele inakuwa si nyeusi wala si, yani ipo katikati yes, na kwa nywele kama brown hivi, inaondoa kabisa ule brown, inaleta weusi sasa, yani inarudisha nature ya nywele.
Ipo fly, yes.
Wakati huo inatoa ule ile,
Inajaza nywele, inarudisha nature ya nywele, inafanya nywele shine.
yes, nywele zinakuwa nyeusi na zinang'aa, yani safi, yani cream imeshiba, ina kila kitu.
Kwa hiyo panapendeza. Imeshiba kabisa.
Yani nikaona kwenye cream natakiwa niweke vitu vyote kwenye cream. Kwa hiyo nimejiachia hapo.
Ndio. Na haya ya sasa haya ni mafuta gani?
Haya mafuta ni kwa ajili ya watoto na wakaka. Unapopaka cream,
Ni ya nazi.
hapana, nazi hakuna kabisa humo.
Nimeona kuna picha ya coconut.
Yes, tuliweka picha ya coconut ili unajua wajasiriamali ukishaweka ingredients zako pale huwa wanachukua, yes, na anaenda kutengeneza kitu kama hicho.
Wanachukua.
Yes, kwa tumeweka tu picha ya nazi ili watu wakiona wajue kama, lakini hakuna nazi kabisa humo.
Kweli.
Yes, hatujaweka nazi. So, nazi tunaona kama imekuwa ni common.
Oh, kwa hiyo umetengeneza kwa kitu kingine tofauti.
Mafuta mengine tofauti, ni mchanganyiko wa mafuta mengine.
Hamna nazi.
Kanazi hamna hata kidogo. Picha ya nazi tu.
Nimeweka picha ya nazi hapo ili mtu akiona picha ya nazi anajua kwamba mafuta ni ya nazi.
Made in Tanzania.
Lakini
Lakini umeweka mahususi kwa ajili ya
kwa ajili ya kupaka watoto. Sasa haya yanakubali kwa watoto, yanakubali kwenye ngozi na kwenye nywele pia.
Yote yanakubali.
Yes,
Kwa hiyo wababa wanapaka haya, wakaka kwa ajili ya nywele na ngozi
wakaka pamoja na kwa ajili ya nywele. Ngozi kwa ajili ya watoto Peke yao.
peke yao. Okay. Kwa hiyo nimeona una pakeji tatu.
Na package pamoja na sasa hii huwa inakwenda na shampoo. Inakwenda na pamoja na shampoo.
Hapo umetengeneza shampoo ya nywele.
Inakuwa na shampoo.
Ndio.
Kwa sababu nywele ni lazima ioshwe kwanza.
Ndio. Ya aloe vera hiyo.
Unaosha nywele na shampoo.
Ukawili na wewe ukisema humu aloe vera sijaweka.
Aloe vera imo.
Naficha.
Aloe vera tumewawekea wateja.
Hamna kuiba, msi unapenda kuiba iba. Sasa huyu Fatma yeye ameamua kuikwamua familia yake, lakini ameamua pia kuwaficha ficha, hataki matatizo. Na hii nini?
Hayo ni mafuta sasa kwa ajili ya wanawake.
Tunapendeza tunakuwa weupe au?
Mafuta ya nywele. Ni nywele tu.
Haya, wewe ni nywele tu.
Nywele.
Kwa nini nywele zinakukera?
Kwa sababu napenda sana nywele. Napenda sana nywele. Na sasa hivi wanawake wengi wamejikita kwenye nywele, wameacha kabisa masuala ya dawa dawa, sijui ni wanapenda kutumia vitu natural.
Wanatumia nywele natural.
Yes, wengi wana natural.
Kwa hiyo umeamua kuwawekea nywele ili wapende.
Kwa hiyo tukasema watu wenye natural, hem tuwasogezee bidhaa zinazoendana na wao watu wa natural.
Wapendeze.
Kwa hiyo mtu mwenye natural akitumia hizi bidhaa, of course wanaenjoy kwa sababu nywele inakuwa haiumi tena akiwa anachana.
Inakuwa Kwa hiyo wewe unaipenda sana nywele.
Mimi napenda sana nywele.
Ndio maana hivyo. Vipi support ya mume wako kwenye hili?
Napenda sana nywele. Alhamdulillah, nashukuru mama wangu ananisupport vizuri, ananisupport vizuri, napenda mchango wake.
Unapenda mchango wake.
Yes, tuko naye pamoja kabisa. Yaani ananisupport pale anapoona kwamba anahitajika, ananiunga mkono 100%.
100% kabisa.
Tuko pamoja sana. Namshukuru kwa hilo na muombea Mungu azidi kumwombea na kumfungulia.
Au kumfungulia zaidi ili mambo yazidi katika ama Mungu anatia baraka ndio.
Yes, tuko pamoja na yeye. Mambo yes, kwa sababu mkishirikiana vizuri Mungu anatia baraka zake.
Na kitu kilichokufanya ukaamua kuwa mjasiriamali ni nini?
Nikaona tu kwamba ipo haja, ipo sababu katika kusaidiana na kusapotiana katika maisha, kwa sababu kuna leo na kesho. Unaweza ukajikuta siku moja wewe ndo baba, wewe ndo mama.
Mwanzo ulikuwa mama wa nyumbani.
Yes, mama, nilikuwa tu mama wa nyumbani.
Ukakaa pale, ukaamua kuwaza sasa malkia wa nguvu, umalkia wa nguvu ulipoanzia hapo.
Yes, mwanzia hapo.
Ulikuwa mama wa nyumbani umekaa tu una kata vitunguu, pika mpikia mume.
Napika pika pale vitunguu na kuna nazi.
Ramadhani hii tena nakwambia.
Unaonesha ufundi. Unajua mwanamke ufundi jikoni.
Madoi doi. Mambo yanakuwa mazuri kwa uko unafanya.
Ona nimeonesha ufundi jikoni umetosha. Kwa sasa hebu tuongeze sasa.
Umetosha. Unasubiri aje bwana, kaja na mfuko unapokea, unaweka.
Nipokee bwana, karibu mezani, maisha yaendelee.
Ukawazaje, ikawaje?
Nikawaza, nikafikiria, nikaona iko haja na mimi nijitafute nijipate, kwa sababu naona wenzetu wengi wanajitafuta wanajipata. Kwa hiyo nilipoongea na mwenzangu kwamba nahitaji na mimi nijitafute nijipate, ili katika kuendesha ili gurudumu la maisha tujue tutasapotiana vipi. Akaniambia fine, haina shida, kama unaona unaweza mimi nitakusupport. Leo pale utakapoona mchango wangu unahitajika, niko pamoja na wewe.
Ndio ukaingia mzigoni sasa kutengeneza.
Naamua kuanza kufanya nywele.
Alikupa mtaji?
Yes, alinipa mtaji, alinipeleka darasani nikasome na akaniwezesha pia.
Alikupa mtaji. Wacha. Kwa hiyo sasa hivi umeanza kuwaza na mtaji wako mdogo ili ufike mbali.
Nimeanza kidogo. Yes, nashukuru Mungu. Namshukuru sana kwa hilo. Namshukuru kwa hilo mume wangu kwa sababu anakuwa ni mfano wa kuigwa, anakuwa ni baba wa kuigwa, yani kuwaonesha na waume wengine kwamba wanawake pia wanaweza, kwa sababu wanaume wengi wanaona kama wanawake hapana, wanawake hapana.
Ndio. Wanaweza kufanya hivyo. Wawezi. Lakini kumbe ukifanya hivyo unasaidia familia kwa sababu inakuwa labda wewe umekosa, unakuwa unatoa na chai.
Yes, lakini unasaidia familia. Yes, mkate haui mkate mgumu sana.
Ukikosa chata mimaji, ili mradi tuende pamoja, mambo yawe mazuri.
Unakuwa maisha yanasonga kabisa.
Una neno gani kwa wanandoa wanaokutazama sasa hivi, hususan yule ambaye yuko pale hataki mke wake afanye chochote, akae tu?
Hasa kwa wanaume, nawaambia wanaume si sawa kabisa, kwa sababu ile huwa ni mitazamo, ya wanaume wao kama wanaume.
Ndio.
Anafikiri kwamba inawezekana mke wake akifanya biashara, anaweza akafanya biashara na nyingine tena, au anaweza
Akaharibu mambo ya
akapata network ya watu wengine. Nafikiri huo ni mtazamo tu. Kwa ningewashauri wawaruhusu wake zao pia wajichanganye, kwa sababu wanawake ni wengi, waliotoka ni wengi, ni wengi.
Ndio.
Na mwanamke akitoka akili pia inaongezeka, inapanuka.
Inaongezeka.
Kwa sababu ukiwa umekaa tu nyumbani, Atakuja mtoto atakwambia tumeagizwa Instagram shule tupeleke.
Wewe utaichukua Instagram, uitafute ilipo.
Hata hujui, utamwambia sasa inabidi nikupe hela ukanunue Instagram.
Kumbe Instagram ipo.
Kweli itabidi utafute, atakwambia Instagram ni 150,000. Utatoa 150,000 utampa akanunue Instagram apeleke.
Kumbe Instagram
Ni vitu ambavyo haviuzwi, vipo tu, ila kwa sababu umekaa kule ndani hujui.
hujui, maisha yanakupita.
Kwa sababu watoto wanakwenda wanakuwa na akili ya kasi zaidi kuliko sisi ambao tumekaa tu majumbani.
Mwambie malkia mwenzio wa nguvu anayekutazama sasa hivi umuhimu wa kuinuka na kujitafuta ukoje?
Nakwambia malkia mwenzangu ambaye umekaa nyumbani, Mungu akufungue, kwa sababu ni wewe mwenyewe vile utakavyokuwa umejiweka. Ukiona kwamba wewe unatosha kuwa mama wa nyumbani, utaendelea kuwa mama wa nyumbani. Lakini ukiona kwamba hapana, sistahili kuwa mama wa nyumbani au kuwa mama wa nyumbani imetosha, acha sasa niamke nianze.
Ili tusaidiane.
Shughuli za kufanya ni nyingi. Yes, sio lazima uwe mfanyabiashara mkubwa. Unaanza polepole, unaanza polepole.
Ndio.
Wapo watu wanachoma miogo, wapo watu wanapika vitumbua.
Yes.
Kwenye vitumbua mtu anafanya catering kubwa kabisa, lakini alianzia kidogo kidogo.
Sana sana.
Yes, kwa hiyo ningewashauri watoke, usisubiri mpaka limekufika pap ndio unaanza sasa kuhaha, jamani mimi sina pa kuanzia, mume wangu alikuwa ndio kila kitu.
Ndio unaanza kuhangaika, mimi mwenzenu itakuwaje, itakuwaje?
Hapana, imefika wakati.
Kwani kila kitu yeye ni Mungu.
Yes, imefika wakati tunatakiwa wanawake tujitambue, tutoke, tuache kuwapa wanaume mzigo mkubwa, kwa sababu ule ni mzigo mkubwa.
Ndio.
Anaweza akajitumua kwamba ninaweza, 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 lakini hapana, anaelemewa, anaelemewa, ni anaelemewa.
Lakini mwisho wa siku akawa Kwa hiyo tujisaidie pamoja ili mambo yawe mazuri, tusaidiane, maisha ni kusaidiana, mambo yawe pambe, yawe ng'ari ng'ari, tunani.
Yes, kabisa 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 kabisa, mambo yawe ng'ari ng'ari.
Kwa hiyo jamani, na mtu akitaka kufundishwa au chochote kile, namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0715 93 90 15.
Aha. Unampata FATMA, atakuelekeza, atakufundisha, atafanya kila kitu. Uwe usio mama wa nyumbani umekaa hapo, msaidie mumeo, hata wa kupanga mafungu ya miogo hapo nje, uza, peleka kule, nenda kule.
Kabisa kabisa,
Mambo siku hizi yamebadilika, hamna kumwachia mtu mmoja tu, maisha ni magumu sana.
maisha yanakwenda kasi.
Tusaidiane, tushikane mikono wanawake, tusilale wanawake, nguvu moja jeshi, kwa pamoja tunaweza.
Na mambo ni mengi. Wow.
Malkia wa nguvu oye! Mambo yawe pambe.
Oye.
Inuka hapo, toka. Ni kitu gani unakaa kama mzoga?
Yes, kweli kabisa.
Habari ndio hiyo.
Habari ndio tujichanganye, tujichanganye.
Jichanganye kabisa.
Fursa zipo kibao na mama ametoa fursa, anatoa mikopo sana sana.
Tuzifanyie kazi. Kuna mikopo, mnani mikopo ya mama, kuna hela za Mama Samia unajua wewe?
Mama yuko pamoja kabisa na sisi wanawake.
Au unakaa ndani unafikiri ukikaa ndani utaziona hela za Mama Samia?
Hauwezi, huwezi.
Zipo huko, shauri yako.
Wana kazi ya kusema oh, wanapeana wao kwa wao, lakini hamna.
Haiwezekani atakufuata nyumbani kwako hodi, basi wewe FATMA hela hizi hapa chukua.
Nimekuletea pesa. Ah, haiwezekani.
Ah, mnamuonea mamangu, mwacheni.
Lazima utoke.
Aka.
Nari nari.